Na wasisite kushiriki katika shughuli zote ambazo zinahusiana na practical. Wasichukulie kwamba hili somo ni kwa ajili tu ya kufaulu, lakini liwe na tija kwao na kwa jamii pamoja na watu wanaowazunguka kwa ujumla. Wajue nini hasa kitakachowasaidia hasa kwenye kilimo biashara na mambo mbalimbali kwenye jamii yao.
Namna chuo chetu kilivyojipanga kwa utoaji wa mafunzo kwa vitendo, kwa sababu kwa sasa hivi kulinganisha na miaka ya nyuma, muda wa mafunzo kwa vitendo umeongezwa, umekuwa ni 50% ya muda wote ambao wanaotumia hapa chuoni. 50% ya muda wao wanajifunza kwa vitendo. Wanafunzi wetu wanaomaliza hapa hakika wamebobea kwenye teknolojia mpya ambazo zinasaidia kukuza uchumi wa nchi yetu kwa upande wa sekta ya kilimo. Tunaomba wananchi msiache kuwatumia wataalamu wa SUA kwa ajili ya kuzalisha na kujipatia kipato. Wataalamu wa SUA wamejifunza vitu vingi, wanaweza akawasaidieni, na ni hawa wanafunzi ambao mmeona wamezalisha vitu tofauti katika mashamba ya SUA.
Kutoka katika idara yetu ya shamba la mafunzo, ni shamba ambalo linampa fursa kila mtu kuja kujifunza, si tu wanafunzi ambao wanasoma hapa wanaochukua michepuo ya kilimo, wakulima pia wanafika, wanafunzi wengine hata ambao wanachukua masomo mbalimbali ya lishe ya binadamu huwa wanafika kuangalia namna ya kujifunza. Na mfano mzuri, tumekuwa na wanafunzi ambao wakitokea sehemu mbalimbali wanakuja wanajifunza, na unakuta wanalima, wanawezeshwa.
Nitumie fursa hii kuwaalika Watanzania wote wanaopenda kujifunza masuala mbalimbali ya kilimo wafike katika chuo chetu, hususan katika kitengo cha bustani kwa ajili ya kujifunza teknolojia mbalimbali ambazo zinazalishwa hapa chuoni kwetu kwa ajili ya kujiongezea ujuzi na kwenda kuzalisha. Na katika kuzalisha kwao tunaamini kabisa kwamba watajiongezea kipato, na kwa kuongeza kipato basi uchumi wa nchi yetu utakuwa unakuwa zaidi.
Miundo mbinu na mazingira wezeshi ya kujifunzia, unaizungumzia SUA.
Oh, SUA.